Mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, leo hii tuko hapa kwenye tawi letu la hapa kati Longido, tawi la Chama cha Mapinduzi. Tunafanya uchaguzi wetu wa kura za maoni. Kama unavyoona wanachama wenzangu hapa, dada zangu wakongwe hawa almaarufu wazoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tumefanya uchaguzi, kura tumeshapiga kwa utulivu mkubwa na amani kubwa, kwa sababu tunaamini katika miongoni mwa wagombea tutapata mgombea mmoja atakaye kuwakilisha Chama cha Mapinduzi tunapokwenda kwenye uchaguzi wa vyama vingi tarehe 27 Novemba 2024. Tutapata mmoja kati ya wale wa kutuongoza miaka 5. Najua uchaguzi ni uko kiutulivu, kama unavyoona dada zangu wameshapiga kura vizuri, wametulia, wanasubiri sasa matokeo. Huu ndio uungwana na uzalendo ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimekomaa, kina viongozi mahiri, kina watu ambao yani ni sisi tu, nani atuwakilishe mahali fulani. Mimi nawashukuruni sana, nawashukuruni wanachama wenzangu kwa namna nzuri ambayo mmefanya kazi yenu vizuri. Tunasubiri matokeo tuserebuke, au sio? Mungu awabariki.
Asante.
Asante. Tuko pamoja. Basi baadaye. Oye! Uchaguzi oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Longido, lakini kata hii ya Elbomba hapa ambapo tupo, kwa kweli mimi nawashukuruni sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza kwa wingi. Hii ndiyo demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni wamoja, nyinyi ndio wenye serikali, Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali, na ndio maana mnaona sisi tuko na nyinyi. Ndugu zangu, mnavyoona hapa mmejitokeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mnakwenda kufanya kazi yenu ya kidemokrasia, kupiga kura kwa wale ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia wako walioomba nafasi ya kugombea kuwa wenye vitu wa vitongoji, kuwa wenye vitu wa vijiji na pengine baadaye wajumbe. Lakini hapa pote sisi ni wamoja.
Amina.
Mnakwenda kwenye chama kimoja kuwatafuta viongozi watakaotuwakilisha kwenye uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Manake sisi tunatafuta wawakilishi wetu. Sisi lazima tuwe wamoja, tushirikiane. Watagombea watu wengi kama walivyogombea, lakini mwisho wa safari atapatikana mtu huyu Na bahati nzuri mwenyekiti anakuaga huyu wala hawaki wawili.
mmoja. mmoja, Amen.
Leo tunampa nafasi, atatuongoza kwa miaka 5 atakayebahatika, alafu wengine watasubiri wakati ukija. Kwa hiyo sisi tuwe na utulivu kama mlivyo hivi. Yaani nimefurahi, nimeona raha. Mnakwenda kupiga kura, mnatulia, baadaye kura zinahesabiwa, tunaona nani ameongoza, na baadaye wakubwa watakaa vikao sasa, wataanza vikao kuja kuteua sasa. Leo ni wakati ambao nyewe mmeomba nafasi. Nina imani wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanawafahamu, wanatufahamu nafasi zetu, na bahati nzuri wao wanachotaka kama ambavyo miongozo na kanuni ndani ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti anakuwa huyu mmoja tu, anatuongoza miaka. Mimi nawaombea sana, atakayebahatika kufanya kazi kwa maana ya kuchaguliwa, basi asimame kwa nafasi yake, akisimamie chama na atuwakilishe. Maanake hapa sio mwisho, tunatafuta mtu wa kutuwakilisha kwenye uchaguzi mkuu ndani ya serikali za mitaa. Maanake uchaguzi wa serikali za mitaa mkuu ni ule tarehe 27 mwezi wa 11 2024, tunapokwenda kuungana na vyama vingine, tunaenda kunadi sasa huko kwamba bidhaa yetu ya Chama cha Mapinduzi ni hii, na nyie mlioko huko na nyie mna watu wenu. Ina maana chama sisi wanachama na wananchi kule ndo wataamua. Na leo sasa tunatafuta daraja. Mimi nawaombea sana, atakayepata nafasi basi atuwakilishe vizuri. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kimokoa oye! Uchaguzi oye! Ndugu zangu, mimi leo nimepita hapa kuja kuwatembelea, nije niwaone, lakini niwaombee kwa Mwenyezi Mungu uchaguzi uwe huru, uwe wa haki, uwe na utulivu, kwa sababu CCM ni chama kilichokomaa, ni chama ambacho kina demokrasia kubwa, ni chama chenye serikali. Sisi hapa hatutafuti kiongozi, tunatafuta mwakilishi. Kwenye CCM tunapangana tu ili tupate mtu wa kutuwakilisha kwenye uchaguzi wa tarehe 27 Novemba 2024.
Ejoito taa yiolo yiok CCM nemekure kingira aing'oru olarikoni, ekigira duo aitayu duo aing'oru oltung'ani oitasheki yiok amu idipa CCM ainoto ilarikok, nidipa ainoto madaraka, metaa ekigira ake duo aing'oru olaitashekinoni oloitasheki yiok ntarikini 27 ele apa eniiting ena gelare.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa utulivu huu, nawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu utulivu uendelee hivi, kwa sababu CCM hii ina historia. Haya maendeleo yote ni ya Chama cha Mapinduzi. CCM Tobiko. Tobiko CCM Tobiko. Tobiko wana CCM Tobiko. Tobiko Dr. Samia Suluhu Hassan Tobiko. Tobiko uchaguzi Tobiko. Maendeleo Tobiko.
Ejoito sii ninye iyie olopeny naa olenchama e CCM negira ashipakino nena pookin naatolikio ntae, neyieu ake ntae engelare sidai.
Kwa hiyo mimi ninachowaomba, wanaweza wakawa wamegombea watu wengi, nyewe mnafahamu nafasi ya mwenyekiti ni hii Awe mwenyekiti wa kitongoji ni mmoja, mwenyekiti wa kijiji ni mmoja, awe tunamtafuta wa kata ni mmoja, awe wa wilaya ni mmoja.
moja.
Watagombea wengi, lakini tunamtafuta huyu Kwa hiyo hakuna ugomvi, kura zikizidi kwa huyu sawa, mwingine atasubiri miaka 5.
mmoja.
Kwani kuna shida? Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Yiolo eng'asia taa mwenyekiti lenkijiji enkitongoji naa nabo ake metaa.